Mimi kama mimi, familia yangu, hususan kwa wazazi wangu, nilipowaambia kwamba nahitaji kwenda kujifunza fani ya magari, walisema utaweza kweli wewe?
Kwa CFAO nimepata vitu vingi sana ambavyo vitu sikuwahi kuvijua hata siku moja.
Uwezo wanao, wala wasikate tamaa na wasirudi nyuma.
Mimi kama mimi, familia yangu, hususan kwa wazazi wangu, nilipowaambia kwamba nahitaji kwenda kujifunza fani ya magari, walisema utaweza kweli wewe? Nilijaribu kutafiti nikaona kama ni kitu kina changamoto nyingi sana. Unakuta kwenye gereji, yani unafanya kazi na wanaume, unakuta wanawake hamna. Yaani unajikuta ushirikiano hamna, yani kama wanakutenga kwamba nyinyi wanawake hamwezi, nyinyi ndio kwenye kazi zenu ambazo mnaweza kufanya. Lakini niliamua kujiamini kwamba kwa nini mimi nisiweze? Nikaamua kujitahidi na kufanya utafiti na hatimaye nikaweza kuvutiwa nacho hicho kitendo, mbona hao wanafanya, mbona hao wanaweza.
Kwa CFAO nimepata vitu vingi sana ambavyo vitu sikuwahi kuvijua hata siku moja. Nimekuja kujua vitu vingi sana kwenye magari ya umeme ambavyo nilikuwa sivijui. Na ninafanya kazi yangu vizuri, naonyesha jitihada zangu ili kuweza kufikia malengo yangu.
Ni muhimu sana kuwafundisha ama kuwawezesha wanawake kwa sababu wanawake wamekuwa kidogo wameachwa. Sasa kuweza kupunguza hii gap kati ya mafundi wanaume na mafundi wanawake, tuliona ni vyema kuwa na hawa mafundi wanawake kuweza kuwawezesha, kuweza kutambua, lakini kuwa encourage, kuwatia moyo kwamba hata wao wanaweza, kwa sababu idadi ya mafundi wanawake sasa hivi ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya mafundi wanaume, kwa sababu wengi wanawakatisha tamaa na wao wanafikia mahali kuona kwamba hawawezi. Uwezo wanao, wala wasikate tamaa na wasirudi nyuma.
Nimekuja hapa CFAO, kuna mafunzo mengi tumepewa, kuna vitu ambavyo hatukuweza kufundishwa kule shuleni kwetu, lakini tumekuja hapa tumeweza kufundishwa mifumo mingi sana katika gari ambayo tulikuwa tufahamu na tumeweza kufundishwa kwa uzuri na tukaelewa kabisa. Napenda kutoa shukrani katika kampuni ya CFAO kwa kutusaidia kutuwezesha katika mafunzo. Katika kuadhimisha sikukuu ya wanawake duniani, napenda kuambia wadada wenzangu ambao wanatamani kuja katika hii sekta ya magari, mimi nimeweza kufanikiwa na nimeweza kujiunga na kuweza kufanya. Kwa hiyo napenda kuwapendekezea kwamba wasikate tamaa, wajiamini kwamba wakija hapa wataweza kufundishwa, watajua na watafanya kwa uzuri.
Ningependa kuwashauri wanawake wenzangu kwamba hakuna kitu kisichowezekana kwa mwanamke yoyote. Ukiwa na malengo, ukiwa na nia, ukiwa na jambo lolote ndani ya moyo wako, ukiwa na lengo lolote la kufanya kitu chochote, hakuna kitu kinachoshindikana. Tumwangalie mama yetu Samia Suluhu amekuwa rais, lakini ilisemekana kwamba hakuna rais mwanamke, ila imewezekana rais hivi ni mwanamke. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wanawake wenzangu, kila kitu kinawezekana ukiamua.